Mpatie Yesu makofi mazuri. Ninachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kila mmoja ambaye ameweza kufanikiwa kufika siku ya leo. Mungu wa mbinguni awe pamoja na wewe. Geukia mtu mwambie Mungu awe pamoja na wewe pia. Kwa jina la Yesu Kristo. Pia nashukuru kwa wale ambao wote ambao wanasikia radio wakiwa nyumbani. Neema ya Mungu inaenda kushuka hapo hapo ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Nashukuru Bwana pia kwa mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Maroda ambao Mungu anamtumia vizuri kabisa. Imekuwa baraka sana kwetu Dar es Salaam na hapa Morogoro na Tanzania yote. Tumpigie makofi mazuri sana. Nachukua nafasi hii kuwashukuru wote, sana sana kushukuru redio ya Okoa kwa kukubali kuokoa mioyo ya watu wengi na kuwa nje na kuwa ndani. Tuwapigie makofi hao watu, ni watu wa Mungu kabisa. Mungu aweze kupanua mipaka ya redio. Sema amen. Nyosha mikono yako mbele za Bwana kila mmoja jioni ya leo. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana. Ni wewe tu, ni wewe Bwana. Ni wewe tu Bwana. Oh, ni wewe Bwana. Wewe tu. Wewe unaweza. Wewe tu Bwana. Oh, ni wewe Bwana. Wewe tu Bwana. Wewe. Patie Yesu makofi mazuri. Kabla sijaingia katika nafasi ya maombezi, leo nahitaji kwenda taratibu na ninahitaji nichukue dakika nyingi kabisa zile Bwana amenipatia kusimama ili niweze kutoa kile Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Nataka tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Ezekieli 16. Nataka niongelee habari ya kukatanishwa na kitovu cha ukoo. Leo nahitaji kushughulikia vitu vitatu: kukatanishwa na kitovu cha ukoo wenu, na pia nitazungumzia kuvunja kioo. Leo ndio siku ambayo tulisema ya kwamba tunakuvunja kioo. Ninajua watu wengi huwa hawapendi kufunga. Watu wangapi ambao wameweza kufunga? Mungu awabariki sana. Kuna watu wakitangaziwa kufunga siku hii hawaji ibadani, lakini wewe umepewa neema ya kufunga. Mpatie Yesu makofi mazuri. Pia nachukua nafasi hii na washukuru walimu wa ujasiriamali kufundisha watu wangapi wahudhuria ujasiriamali. Watu wengi wamehudhuria, wengine waliondoka, lakini tuwapigie walimu wetu makofi mazuri. Tutakuja na semina ambayo inahusu ujasiriamali siku nyingine ambayo itakuwa inaanza asubuhi kwa utukufu wa jina la Bwana. Sema amen. Vision yetu ni kuhakikisha kwamba jamii ya Watanzania hakuna mtu anaombaomba. Unajua jamii ya Watanzania ni jamii ambayo ina huruma sana, ya kwamba unaweza kuona Mtanzania mmoja anaweka watu 10 kwake nyumbani na wote wanakula na kunywa. Lakini kama tukifundishwa jinsi ya kufanya kazi, utawapatia kila mtu shilingi 50,000 50, halafu ataweka mitaji na kesho kesho kutwa hawatakuomba hela tena. Haleluya. Kwa hivyo ningewaomba pia tunahitaji kupata walimu wa ujasiriamali waliookoka hapa Morogoro ambao pia wanaweza kukubaliana na maono haya ya kutembea Tanzania nzima. Vision yetu tunahitaji kuwa na walimu 1000 ambao tunahitaji tukamate mikoa yote ya Tanzania na kila kabila, na kwa wiki moja, maana yake tunatuma walimu mbalimbali.
Yaani Tanzania nzima tuikamate kwa siku moja, wiki moja, kila mkoa kuwa na walimu wetu wa ujasiriamali. Na hiyo haiwezekani kwa tusipokuwa tumeelimisha watu wengi kuwa walimu wa ujasiriamali. Kwa hivyo nitaongea na mtumishi wa Mungu Maronda na nitatangaza hivi karibuni redioni watu kujiunga na shule ya wiki 2 ya kuwa mwalimu wa ujasiriamali. Yaani sio tu kwa mjasiriamali, bali uwe na mwalimu, uwe mwalimu, una uwezo ukafundisha jamii, una uwezo ukaandaa semina zako mwenyewe na ukafundisha. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wangapi wanatamani kuwa walimu wa ujasiriamali? Unatamani kuwa mwalimu? Haleluya. Katika kampuni yetu tunalipisha mtu kozi ya kuwa mwalimu na kuhitimu na kupewa vyeti vya kuthibitisha kiserikali ya kwamba umehitimu.